Usiruhusu maisha uliyoyapitia, ugumu uliopitia, changamoto, misongo, kuachwa, kufiwa, kukakufanya ukapoteza tumaini kabisa la furaha na amani ya maisha yako kuanzia sasa na hata maisha yako yajayo. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata fursa ya kujifunza neno la Mungu, lakini kujifunza na maisha haya tunayoishi hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni kwa ujumla wake. Mimi hapa ninaitwa Judith. Karibu sana na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashangilia jina lako. Wewe uliyeumba mbingu, ardhi na kila kitu, tunakuabudu wewe Mungu wa mbinguni. Muda huu uliotupatia, mfalme wa amani, wa kusikiliza neno lako, ninaomba Roho wako akae pamoja nasi akatueleweshe sasa na mapenzi yako kwa jina Yesu Kristo, amina. Katika siku ya leo napenda tusome na kujifunza kitu fulani katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 20. Hapa tutapata funzo fulani ambalo litatufungua macho yetu na kutuelekeza kwamba kuna wakati fulani katika maisha unapitia vitu fulani, unapitia matatizo fulani, yanaweza yasiwe yanalingana kutoka mtu mmoja na mwingine, lakini matatizo ni matatizo, maumivu ni maumivu. Haijalishi maumivu ni makubwa, maumivu ni madogo, lakini maumivu ni maumivu. Na kuna wakati mwingine hata watu wanadiriki kwa kusema kwamba wewe umepoteza kitu fulani tu, unaona kana kwamba ni shida hiyo. Hapana, kila mmoja anapitia maumivu yake, na haijalishi kwamba wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba labda hilo tatizo lake ni dogo. Hapana, tatizo ni tatizo, shida ni shida. Kwa hiyo chochote ambacho umekipitia au unakipitia wakati huu kinakuumiza moyo sana, kinakutesa, kinakunyima furaha na amani. Huenda hata sasa unatazama na kuona kana kwamba mimi kweli nitakuja kupata furaha au nitakuja kupata amani kwa baada ya kupoteza hichi nilichokipoteza, baada ya kukosa hichi nilichokikosa, baada ya ugonjwa huu ninaoumwa. Je, nitapata tumaini lolote? Basi kama hicho ndicho unachokipitia, video hii inakuhusu sana. Katika hichi kitabu cha Wafalme wa Pili 7 tunapata kisa cha kuona kwamba wana wa Israeli kuna kipindi fulani walipitia changamoto kwa sababu walikuwa wanamuasi Mungu, hawashiki sheria zake, wanafanya vitu ambavyo ni vinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati fulani wao wenyewe kwa kumwacha Mungu na kufanya yawapendezayo wakajikuta wanaingia katika shida mbalimbali. Kwa hiyo katika kipindi fulani walikuwa wanateswa sana na Washami. Washami waliwatesa sana, ikafikia hatua Washami wakawafanya Waisraeli wajifiche katika malango yao, wasiweze kutoka nje, wasiweze kufanya chochote cha kuwaingizia chakula ndani. Kwa hiyo wakapata shida sana, njaa ikawa imejaa mjini, hawana chakula, mpaka ikawa imefikia hatua wanakula mavi ya ndege, wanakula uchafu, wanakula ngozi, wanakula mpaka watoto. Dhambi kiasi gani? Dhambi kiasi gani? Shida iliwashika mpaka wakadiriki kula vitu visivyolika, kufanya vitu visivyotakiwa kufanya. Lakini siku moja Elisha mtumishi wa Mungu alimwambia akida wa mfalme wa Israeli kwamba masaa haya kesho chakula kitauzwa kwa bei rahisi sana, unga mzuri, chakula, yani chakula chote kitauzwa langoni kwa bei nzuri kabisa. Sasa watu wakawa wanasikia Elisha anachoeleza na akida yule akawa anasikia. Akida yule kwa kutokuamini, kwa sababu tayari shida ameziona, watu mpaka wanakula watoto, watu wanakula uchafu, kinyesi cha ndege na vitu ambavyo havifai kula. Akatafakari akasema, hivi huyu mtu anaongea kesho, unajua hata labda hata angesema labda miaka 5 mbeleni au miaka 10 mbeleni, lakini anasema kesho majira kama haya watu watapata chakula tena kwa bei rahisi kabisa. Yule akida Akanyanyua mdomo kama wengi tunavyonyanyua midomo na kuongea bila kutafakari, akasema hata kama madirisha ya mbinguni yakifunguka, je, jambo hilo kweli linaweza likafanikiwa? Jambo la kesho masaa kama haya tukapata chakula? Elisha akamwambia, kwa sababu uamini utaona, lakini utakula. Hapo ndipo tunakuja kupata somo kwamba kuna wakati fulani unapitia maumivu, unapitia changamoto, unapitia mambo ambayo ni magumu, ni magumu kwa namna wewe unavyoyachukulia, kwa namna ambavyo yanakuumiza, yanakuumiza na kutesa, na unashindwa kuwa na tumaini, unashindwa kumwangalia yule Mungu aliyeziumba mbingu, aliyeumba ardhi, akaumba na kila kitu kilichomo, akaumba na kila kitu. Hata huyo shetani ambaye anasababisha shida na kila kitu bado ni kiumbe chake, ameumba kila kitu, lakini tunaacha kumtazama huyo Mungu na ukuu wake wote na yote ambayo tumesoma katika Biblia, alivyolisha Wanaisraeli kule jangwani, alivyowatoa utumwani, visa mbalimbali tunashindwa kuviamini, lakini tunatazama ile shida iliyokuwa mbele yetu, kule kukosa uzazi, kule kuumwa na magonjwa, kule kukosa uaminifu ndani ya ndoa, wanaume, mume au mke kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa, watoto kutokusikiliza, biashara kuyumbayumba, kukosa mume au kukosa mwenzi katika maisha, kutokufanikiwa kupata kazi. Hiyo changamoto zote zinakufanya uone kana kwamba hivi mimi sasa miaka imeenda hivi, wenzangu wote ambao tumelingana nao miaka wana hivi, wana kile, wanafanya hiki na hiki, mimi hivi kweli, mimi kweli Mungu ananiona? Tunadiriki hata kufungua midomo na kusema Mungu hayupo, au Mungu ana upendeleo, au Mungu hawezi maisha yangu hawezi kuwa chochote, mimi ndo wa hivi hivi, mimi ndo nime hivi, ndo maisha yangu. Tunafungua midomo na kudiriki kukiri kwamba matatizo, shida tulizo nazo zina nguvu kuliko Mungu yule ambaye ameumba kila kitu na kila kitu anakiendesha yeye. Ndicho hichi ambacho akida huyu alikuwa nacho ndani ya moyo wake. Hakuamini kwamba kesho majira kama haya maisha yatakuwa yamebadilika. Kesho majira kama haya hali uliokuwa nayo itakuwa imebadilika. Kesho majira kama haya huzuni uliokuwa nayo itageuka kuwa furaha. Hata wewe pia mwenyewe unasema hapo, hapana, haiwezekani. Mimi huyo kesho mume wangu huyo ambaye ni malaya, mke wangu huyo ambaye asikilizi ni malaya, atosheki, kesho atabadilika, atakuwa mtu mwingine. Au hii biashara yangu ambayo iendi, kesho itafanikiwa, itakuwa biashara nyingine itakuwa. Watoto wangu, au nitapata mtoto, au nitapata watoto, chochote kile ambacho nakipitia, imani yako haipo, unaona hakiwezekani. Lakini mwisho tunakuja kuona kwamba yalitimia, yalitimia, yalitimia. Mungu alitimiza kile alichokiongea kupitia mdomo wa Elisha kwa kusema kwamba kesho majira kama haya basi chakula kitakuwa tele ndani hapa katika mji huu, na kweli ilitimia. Utaposoma ukipata nafasi, nenda katika Wafalme wa Pili 7, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 20. Soma hapo katika hiyo chapter yote hiyo, soma mpendwa, hapo kuna kitu utakipata sana. Kuna kisa hapo po ndani ya hii chapter, kisa cha wale wakoma waliotoka wakaenda katika ile sehemu ya Washami walipokuwa wamekaa pale. Mungu akawasikilizisha Washami, badala ya kusikia vishindo tu vya kawaida wakasikia vishindo vya magari. Washami wakatetemeka, wakakimbia, wakaacha madhahabu, wakaacha mavyakula, wakaacha kila kitu katika sehemu yao ile waliokuwa wamekaa. Na hapo vyakula vikaja mjini, watu wakala, neno likatimia, na yule akida hakula. Maana mfalme alimwambia kaa mlangoni, uza, simamie hivi vitu, na watu wakamkanyaga kanyaga kuweza kula, akafa. Kukosa imani itakufanya ukose yale ambayo Mungu alitarajia uyapate ndani ya maisha yako. Imani ndiyo ufunguo wa baraka zako. Imani ndiyo unayohitaji mpendwa, ili uweze kufika katika ndoto zako. Jenga imani kwamba japokuwa njia itakuwa ni ngumu kiasi gani, japokuwa sioni mbele, lakini imani ipo katika neno la Mungu linalosema kwamba atayeniamini Anayemwamini Mungu hatamwacha hata mwisho wa dahari. Amini katika neno lake, anasema kwamba atakazishika sheria zake na njia zake na maagizo yake, hatamwacha, hawezi akamtupa. Neno lake linaagiza hivyo. Kwa nini akutupe wewe? Kwa nini anitupe mimi? Kwa nini asitimize kile ambacho amekiahidi katika neno lake? Imani ndiyo ufunguo pekee ambao tunahitajika kuwa nao. Bila ya imani basi ni bure. Hatuwezi tukapata kile ambacho tunatamani kupata. Hatuwezi tukafanikiwa kufika pale tunapotakiwa au tunapotamani kufika. Neno hili likakutie moyo wewe ambaye unadhani kwamba kwa nguvu zako tu ndo unaweza kufanikiwa. Likakufundishe kwamba kuna wakati mwingine unatakiwa imani yako tu kwa Mungu uisimamie, kwamba Mungu, mimi ninaamini siku moja nami nitaitwa mke, siku moja nami nitaitwa mume, siku moja nami nitaitwa mama, siku moja Mungu nami nitajenga biashara hii. Kesho majira kama haya, Mungu wangu, nami huzuni niliyokuwa nayo haitakuwepo tena, ugonjwa huu umepona kwa jina lako. Jenga imani, imani taratibu, na usitake mtu yoyote akujengee au akuombee. Wewe ni sawa na yule mchungaji, ni sawa na mimi ninayeongea, wote tupo sawa mbele za Mungu. Unapokwenda kuomba, piga magoti yako, mtaje Mungu kwa sifa zake ili umtofautishe na miungu mingine. Mungu sifa zake ni Mungu wa miungu yote, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na ardhi na kila kitu, ni Mungu aliyeshuka katufia mimi na wewe. Taja sifa zake, ni Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, wa upendo, ambaye yeye ana upendo sana na hatuna chochote cha kumfanyia ili atupende. Anatupenda namna tulivyo. Mtaje sifa zake, umwambie kwamba wewe ndiye Mungu unayekuabudu. Sina imani Baba, lakini ninaomba unijengee imani. Hali yangu iko hivi na hivi na hivi, naomba ukanitendee. Na unapoomba usisahau kuombea na wengine pia. Na unapoombea wengine, ukimaliza, unaponyanyuka katika magoti yako, amini kwamba limetendeka na litatukia. Mungu akapatie kukubariki sana. Ukawe na siku njema, maneno haya yakakufariji kwa namna ya pekee. Basi tuombe. Baba yetu, mfalme wa amani, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa pendo lako. Tunakushukuru kwa kutukumbusha tena kwamba kuna nyakati nyingine tunategemea akili zetu, uwezo wetu, elimu zetu, pesa zetu, connection zetu. Tunasahau kwamba bila wewe vyote ni bure. Tufundishe kujenga imani kwako. Mbariki anayesikiliza, nibariki na mimi pia kwa jina Yesu Kristo, amina. Mungu akapatie kukubariki sana, ukawe na siku njema. Usisahau kulike, usisahau pia kushare. Share video hii pamoja na wengine, namna mojawapo ya wewe kulitangaza neno la Mungu. Karibu tena katika vipindi vingine. Mimi naitwa Judy, asante kwa kutazama na kwa heri.